Zaidi ya nyumba 100 vikiwemo vibanda vilivyokuwa katika hifadhi ya msitu wa Bushanye wilayani Misenyi mkoani Kagera vimeteketezwa kwa moto, huku wananchi waliokuwa wakiishi ndani ya msitu huo wakitakiwa kuondoka, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la baraza la madiwani la halmashauri hiyo.
Baadhi ya wananchi waliokutwa wakiishi ndani ya msitu huo ambao umepoteza sura yake ya asili kutokana na shughuli za uchomaji mkaa na kilimo wamesema wameuziwa vipande vya ardhi hiyo na baadhi ya wenye viti wa vitongoji na vijiji na hawakujua kama eneo hilo ni hifadhi ya msitu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Nikuandikie wewe unavamia, uliandika wakati unavamia huko.
Mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Dennis Mwila akimtaka mmoja wa wamiliki wa shamba la miwa kuacha mara moja kuendelea na shughuli za kilimo ndani ya hifadhi ya msitu wa Bushanye unamilikiwa na halmashauri ya wilaya hiyo, huku mmoja wa wafanyakazi katika moja ya shamba akiwataja baadhi ya wamiliki wa mashamba katika hifadhi hiyo.
Hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa mkurugenzi. Mkurugenzi wa wapi? Sio, naishi Bukoba. Hapo kuna katibu tawala. Sio, alikuwa anafanya katibu tawala wa hapo Mnanili wilayani. Pale ni kwa katibu tarafa.
Kisha uteketezaji wa nyumba pamoja na vibanda ndani ya hifadhi hiyo ukaanza, huku wavamizi hao wakiruhusiwa kuokoa vyakula pamoja na mali zao nyingine na kudai kuuziwa ardhi hiyo na baadhi ya viongozi wa vijiji na vitongoji.
Sisi tuliuziwa na wenyekiti wa kitongoji.
Anaitwa nani?
Mwenyekiti Gabo.
Gabo ni wa kijiji.
Sasa tunashangaa kuona mnatufukuza na wenyekiti wa kitongoji walituuzia, serikali yenu ndiye alituuzia. Sasa tunashangaa kwa kweli, sababu gani inakuwa hivi?
Hapa mmeuziwa na nani?
Na mwanaume huko.
Mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Dennis Mwila amesema hatua zitachukuliwa kwa viongozi wote waliohusika kuuza ardhi katika hifadhi hiyo kinyemela.
Nani aliyewapa kibali hicho? Labda kuna wahuni wachache ambao wamepita huko na wakawa wanawadanganya wanawauzia, lakini matumkamate na sheria ichukue mkondo wake.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Amudi Migeo anaelezea namna halmashauri ya Misenyi ilivyojipanga katika kurejesha hadhi ya msitu huo.
Sasa la kufanya ni halmashauri kukaa tukajipange tu vizuri, hatimaye tuone kwamba tunaweza tukapanda miti kwa baadaye ili kurudisha katika mazingira yanayokubalika.
Jumla ya hekta 1000 kati ya 7,000 za msitu huo inasadikiwa zimeharibiwa vibaya kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo pamoja na uchomaji wa mkaa. Charles Mwebea, TBC, Misenyi, Kagera.